Usiku huu. Naelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Busia ambapo wafanyabiashara wanaoendesha biashara zao mkabala na hospitali ya rufaa mjini Busia wamelalamikia hatua ya kubomolewa kwa vibanda vyao. Wakizungumza na waandishi wa habari, wafanyabiashara hao wanasema kwamba hawakupewa ilani yoyote ya wao kuondosha vibanda vyao na kwa sasa wanakadiria hasara. Huyu hapa mwandishi wetu Tunradhi Robert Malala na mengi kwenye taarifa hiyo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Jairus Omondi, wameelezea kupigwa na butwaa baada ya kuamka asubuhi ya leo na kupata vibanda vyao vimebomolewa kwa ghafla. Kulingana na wafanyabiashara hawa, ubomozi huu umewapelekea kukadiria hasara kubwa zaidi, ikizingatiwa kwamba umefanyika majira ya usiku na baadhi ya mali yao imeweza kuibiwa na watu ambao wametekeleza ubomozi huu.
Tumekesha hapa pasipo kujua ni nini inaendelea. Tukiliwasiliana kwa ofisi, ofisi wanasema hawajatuma hapa watu. Sasa hatujui wenye walitumwa walikuwa waizi ama walikuwa walaghai ambao walikuja kupora mali yetu. Walipokuja walikuja masaa ya watu wamefunga, ikawa kuna hali ya mshike mshike ambayo ilitusababishia a lot of tension and cost us a lot of damages. Vile unavyoona vyumba vyetu vilivyo, mali yetu imepotea.
Wanakuja usiku. Jana wanakuja kubomoa hapo usiku. Angalia. Hapa ni hoteli. Ako na familia, ameandika wafanyikazi. Hapo mtu anafanya biashara, ameandika wafanyikazi. Hao watu wanaenda wapi? Na kuna mafamilia.
Kwa sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Busia kuwapatia mahali mbadala ya kuendeleza biashara zao kabla ya kuwafurusha eneo hilo.
Hatujakataa kucomply na matakwa ya kaunti, lakini watupe suluhisho mwafaka ambayo itatusaidia sisi wananchi na wafanyabiashara wa kaunti ya Busia. Gavana wetu Sospeter Ojaamong atusaidie, atusitizie hii order. Tunawaomba kwa hiari kwamba watupee muda kidogo tujipange.
Na tunamwomba asikie, aone vile anaweza tusaidia. Hata kama yenyewe ndio hapa ni government land, wanataka wa develop hapa, hatukatai. Lakini watupatie muda angalau tujipange ndio tuone chenye tunaweza fanya.
Moses Ochieng ni mwakilishi wa wodi ya Burumba na anasema kwamba hapingi swala la kubomolewa kwa vibanda hivi, ila anataka mpangilio rasmi uwekwe na wafanyabiashara hao watafutiwe mahali mbadala.
Na mimi kama mwakilishi ya wananchi katika eneo la Burumba Ward, sijajulishwa, sijaambiwa ni kwa nini hawa wananchi unatolewa hapo. Sisi hatupingi maendeleo, lakini maendeleo inafanywa kwa mpangilio. Sheria inasema kwamba unapoleta maendeleo lazima ujulishe wananchi. Na mimi ninamwambia hii, akikuja kwa uzuri tutaelewana naye kwa uzuri, na akikuja kwa ubaya tutamchukulia hatua ya kisheria. Mwito wangu kwa wananchi nasema hii, jambo la kwanza, wasipeane hongo, manake imekuwa ni desturi maafisa kutoka katika ofisi ya town management wakipita wakiokotakota pesa kwa wananchi wakiwashtua watabomoa. Nimewambia kwanza leo wasitoe hata shilingi moja, manake county government haijakuja kudunisha maisha wananchi, ila imekuja kuboresha maisha wananchi.
Aidha, mwakilishi huyo anatilia shaka madai kutoka kwa serikali ya Busia kupitia kwa bodi ya kusimamia manispaa ya mji huo ya kuwa imelenga kujenga vibanda vya kisasa ambavyo vitakodishwa kwa wafanyabiashara hao.
Afisa anaitwa Nabulindo, town manager, anaamua kwenda kubomoa mali ya wafanyabiashara usiku, na anajua kwamba kuna curfew na lengo la kutaka mali ya wananchi iporwe. Mimi kama mwakilishi wao katika bunge, hakuna bajeti ambayo imewekwa ya kufanya maendeleo yote mahali hao wananchi wameweka viosk. Na kama itawekwa, ni lazima wananchi tutawajulisha na tutawaeleza na watoe mali yao kwa amani pasipo na kupoteza mali. Saa hizi tumekumbwa na janga la corona. Wananchi hawana pesa, wananchi wanataabika, hata serikali kuu inajua. Na mimi nataka nimpatie notice ya kwamba sitakubali adhulumu wananchi katika tauni hii. Alipatia kazi yake kama town manager kuboresha mambo ya tauni na sio kubomoa na kupora mali ya wananchi.
Licha ya vitisho na malalamishi ya wafanyabiashara hawa, meneja wa mji wa Busia au meneja wa manispaa ya mji wa Busia Ken Nabulindo anasisitiza kwamba ni sharti vibanda hivyo vitaondolewa ili kuboresha mpangilio wa mji huu wa Busia.
Sisi kama manispaa tuko na board resolution ambayo imepitisha tuboreshe muji. Tumepokea karibu 100 million ya kuboresha muji wa Busia, kuleta vibanda za kisasa ambazo ziko hata na sanitation block, tuweze kupata legacy mzuri, wafanyabiashara waweze kunufaika katika vibanda mzuri. Kitu ambao imeleta hiyo resistance ni wale mabwenyenye. Kunao matapeli ambao mtu mmoja ako na kiosks Vioski kama 10, vioski kama 5 wana collect rent. Na tunaomba uongozi wa hii ward ambao ni ya Burumba iweze kutambua ya kwamba wananchi ndio watanufaika. Hatutaki mtu mmoja acontrol vibanda 5. Hatutaki mtu mmoja acontrol vibanda 10, na wanakataa, wanasema azibomolewe. Nataka kusema hivi, ubomozi utaendelea na hatutarudi nyuma, lazima tuboreshe mji wa Busia.
Mbali na suala la kuboresha mpangilio wa mji wa Busia, Nabulindo amesema kuwa amenuia kukomesha mabwenyenye ambao wamekuwa na huluka ya kunyakua maeneo ya kando mabarabara za mji huo na kujenga vibanda kiolela.
Kitu tunapigana nao sasa na wale matapeli cartels ambazo wamechukua udongo wa serikali, wamejenga vibanda, mtu mmoja ana control vibanda 10, vibanda 5 na ana collect ushuru akisema hizo anapeleka kwa wakubwa. Hiyo utapeli ndio hatutaki, hiyo corruption ndio hatutaki.
Kutokana na ubomozi huu, maelfu ya familia zitaathirika, ikizingatiwa kwamba wanategemea eneo hili ili kuweza kupata chakula cha kila siku. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa kutufahamisha.